Kwa vijana wetu wale ambao wako hapa, wale wanakaa opposition, lazima tuonyeshe Wakenya tukuwe na stand.
Ruto ni mtu mjanja kabisa na Ruto ni smart kwa akili. Kitu nafikiria Ruto anafikiria mbele yako.
Yeah. Okay.
So for example sahii hao watu wa opposition wanasema wao wako pinzani.
Na mimi kama Nuru Okanga nitakufa nikisema opposition, mimi niko hapa.
Sahii najua jina ya niko na kila kitu ya mjukuu zote.
Yake. Ya gani hizo?
So ya ID yake ndio ingie State House, kila kitu uliwacha, mtu aliwacha wapi? Kwa gate.
Yeah, aliacha kwa gate pale. Nishaingia State House pia najua.
Aliwacha kwa gate.
Najua hiyo protocol
Which means tuko na kila kitu na Ruto ni mjanja.
Yeah.
Wakenya wataamini vijana kama wamekuwa na msimamo, lakini leo hii ukisema hivi, kesho unasema hivi, hii haitakuwa mzuri kwa wananchi.
So nilikuwa nataka ni convince hawa waende wapi?
Yeah.
Waende State House. So sahii hatuna haja na hao sana.
Yeah.
Huwezi kuja kuni blackmail. Sijasoma, lakini niko na akili ya kujua nchi inatoka wapi na inaenda wapi. Niko na akili ya kutosha.
Kitu wote nataka ni ID.
Nuru.
ID ndio kila kitu. Nura
Gachagua anarudi ndugu yangu. Ni kama Yesu ya Kenya anataja nini? Anarudi. Sasa akisharudi ndugu yangu, Gachagua anaingia tu hivi tunaenda wa Mnyoro.
Yes.
Mjukuu hata mahali penye amekaa hapo sahii anajua sio mtu wa one term, ni mtu wa anajua mtu wa two term.
Okay. Yeah. Ah.
Walienda kupiga kura hawa.
Yeah.
Sahii kila kitu iko sawa.
Walienda kupiga kura?
Hakuna kwani walienda kufanya nini?
Kura ni 2020, kura ni 2027 bana.
Ruto ni mtu mjanja nani? Ruto ni mjanja bana. Ruto ni mtu mjanja.
Ruto ni mtu una trust na kura yako.
Ruto ni mtu mjanja.
Mimi ninaapa kwa hii bunge mbele ya Wakenya dunia mzima na mbele yenu ya kwamba ile siku mtaniona State House, kujeni mpige mimi mapanga nikufe.
Last election ya 2022, 90% ya bunge la wananchi waliweza kusupport Azimio, ambapo Azimio wakati huo ilikuwa kwa opposition. But Azimio waliposhindwa uchaguzi wa 2022, bado bunge la wananchi walikuwa wakisupport Azimio. Then baada ya hapo sasa tukakuja na mambo ya broad based government. Broad based government ilipotokea, then kukapatikana mpasuko ndani ya bunge la wananchi, kukawa na mgawanyiko. Pande ingine ambayo inaongozwa na Omosh One Hour wakasupport broad based government. Broad based government inamaanisha walisupport William Ruto, Rais William Ruto na Raila Odinga. Then upande mwingine ambao uligawanyika ukiongozwa na Nuru Okanga, Joakim Simuyu na wengine wakaweza kusupport upinzani. So hivi majuzi kulikuwa na function pale State House, na hiyo function ya pale State House ilikuwa ya youth empowerment. Ikawa wanatafuta mayouth kwenda pale State House, na walipokuwa wanatafuta vijana wa kwenda pale State House, then break ya kwanza na shabaha ya kwanza kwa wafanyikazi pale State House, break ya kwanza ilikuwa ni kwenda kwa bunge la wananchi. Walipofika kwa bunge la wananchi, shabaha yao ilikuwa kwa Omosh One Hour. Then Omosh One Hour aliweza kutwikwa kibarua na mzigo wa kuweza kutafuta vijana ndani ya bunge la wananchi na nje ya bunge la wananchi. Omosh One Hour aweze kumobilize vijana waweze kuenda pale State House, na hivyo Omosh One Hour aliweza kutekeleza hilo jukumu.
State House ndio ile pale nyuma. Ukuja na maandamano, unakuja na akili. State House kuja na maandamano, State House unakuja na akili, tumekuja na akili. Unakuja na akili State House, si maandamano. Leo nimejua William Samoei Ruto ni hustler ya ukweli. Anadili na watu ya chini. Nimekaa State House na nikadance na nikapata kumbe State House ni kwetu. Nikapata State House ni kwetu. Hata ngoma za kijaka ndio iko. Ngoma za kijaka ndio inachezwa State House.
Janabi, Janabi.
Bado nasema ati hapana, saa hii State House ni kwetu. Tunaweza enda mahali sasa yoyote yenye tunataka.
Bora tu unaitwa Ochieng, Onyango, Odhiambo, Ofula.
Odhis. Otieno.
Ukiitwa Njoroge
Sionekani.
utatolewa mbio.
Baada ya hapo Omosh One Hour waliweza kuapproach Nuru Okanga. Nuru Okanga pia yeye aweze kuelekea pale State House, aweze kupewa kama ni pikipiki ama mkokoteni. But Nuru Okanga aliweza kusema haya.
Asante sana. Mr. Speaker,
Nipee tu tiketi na uende, ama tena una nipee, hiyo ni taksi yangu,
nampea ticket na fare
Ona, wewe unaenda wapi? Unaenda wapi?
na kuongeza 1000 juu.
Bwana mfungue bwana.
nipee.
Mfungue hapa.
I mean 1000.
And Mr. Speaker, thank you much kwa kunipatia ticket.
Na fare hii ni 1000.
Nipee, nipee, nipee.
Hii ni 1000.
Leta.
Nimekupea.
Usiku wa manane shika pesa wewe, mimi niko na pesa. Enda utumie. Mimi wewe unaniambia wewe. Mimi niko na pesa bwana. Mimi niko na pesa. Mimi niko na doo. Mimi niko na pesa. Mimi niko na pesa. Si ati sina pesa. Niko na pesa.
Nuru Okanga, my God bless.
Niko na doo. Go and see, stand here. Go. Asante sana Mr. Speaker, nataka kusummarize. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga niko na stand. Na huwezi kuja kuni blackmail na 1000. Hiyo nimepita. Na niko na pesa mingi sana. Kwa sababu zile vitu nafanya nyumbani nafanya na pesa. Sifanyi bure. Watu wangu wa Europe watanitumia pesa na bado wanatumanga. And Mr. Speaker, Kisiagi iko na pesa. Inaingiza kila siku 400.
Malizia.
So Mr. Speaker, nataka niseme hivi.
Nipe tiketi yangu.
Kwa wale mandugu zangu, shika tiketi yako, acha kunisumbua na tiketi. Mimi naingianga mpira naona free.
Bwana malizia.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Kwa vijana wetu wale ambao wako hapa, wale wanakaa opposition, lazima tuonyeshe Wakenya tukuwe na stand. Wakenya wataamini vijana kama wamekuwa na msimamo. Lakini leo hii ukisema hivi, kesho unasema hivi, hii haitakuwa mzuri kwa wananchi. Na Mr. Speaker, mimi siwezi nunuliwa. Mimi nitaenda kwa table na wananchi. Huwezi kuja kuni blackmail. Sijasoma, lakini niko na akili ya kujua nchi inatoka wapi na inaenda wapi. Niko na akili ya kutosha. Na mimi kama Nuru Okanga nitakufa nikisema opposition, mimi niko hapa. And Mr. Speaker, when I'm summarize, mimi ninaapa kwa hii bunge mbele ya Wakenya dunia mzima na mbele yenu ya kwamba ile siku mtaniona State House, kujeni mpige mimi mapanga nikufe. Mimi siwezi chukua watu. Mimi Mr. Speaker, ni jambo la aibu. Watu wamebebwa saa 10, mnaenda mnapewa pikipiki moja vijana 20, mnapewa mkokoteni moja vijana 30. Hiyo mkokoteni mtatumia namna gani? Lazima vijana wafikirie na kama hujasoma, use common sense. If you doubt, if you cannot go to school, use common sense. And if you cannot use common sense, you are nonsense and you are a stupid guy.
Sawa sawa.
Thank you, Mr. Speaker.
Kabla hatujazamia suala hili kiundani zaidi, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, pia vile vile watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike hii video. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kuweza kusupport hii channel, na wenye wamefanya hivyo nataka kuwashukuru sana, Mungu aweze kuwabariki. So kwa hii video tunataka tuweze kuangalia siasa za Jacaranda, tunataka tuweze kuangalia siasa za Bunge la wananchi, ambapo saizi vile tunaongea hivi Bunge la wananchi limeweza kugawanyika kama vile nilivyosema hapo awali, na hiyo siasa tunataka tuweze kuangalia direction ya hiyo siasa, kwa sababu siasa ya Bunge la wananchi itakuwa ikiaffect siasa zetu tunapojongea 2027. Na jambo la kwanza kabisa ambalo linajidhihirisha waziwazi kuhusiana na hili zogo ama huu mgawanyiko wa Bunge la wananchi ni dhihirisho tosha kuwa 2027 ni dhihirisho tosha kuwa Rais William Ruto atakuwa akitumia pesa nyingi zaidi kugawanya kura ya Bunge la wananchi na kuweza kugawanya kura ya Gen Z.
Tutakuja kuzungumzia kuhusiana na story ya bribery kwenye bunge la wananchi, na niliona, nafikiri nyote mlipokea. Kwanza Omosh nao alikuwa wa kwanza kupokea yeye. Mjukuu pia alikuona wewe pia ulipokea yako. Nuru Okanga of course alipokea yake pia.
Sina cha kupokea, tafadhali msiniharibie jina, sijapokea chochote but nilikuwa Ikulu. So tafadhali.
Ulikuwa Ikulu?
Mtu yote mwenye alikuwa Ikulu alipokea.
Oh.
Omosh, usijaribu ku
Mimi nasema tu ukweli.
Alipokea eh?
Alienda kufanya nini?
Ulipata figures?
Si ulete evidence.
Ulipata figures?
Yeah, basi sasa lete.
Walipokea ngapi?
Wacha nikwambie.
Eh.
Oh, State House kuna others.
Yes. Yeah.
Kuna wenye faa waende State House na kuna others wenye walienda.
Okay.
So mimi ni hata.
So si ati mjukuu ni others.
Eh.
William Ruto ni mtu mjanja.
Yeah.
Ruto ni mtu mjanja kabisa na Ruto ni smart kwa akili. Kitu nafikiria Ruto anafikiria mbele yako.
Yeah. Okay.
So for example sahii hao watu wa opposition wanasema wao wako pinzani. Sahii najua jina ya niko na kila kitu ya mjukuu zote.
Yake. Eh. Ya gani hizo?
So ya ID yake ndio ingie State House, kila kitu uliwacha, mtu aliwacha wapi?
Eh.
Kwa gate.
Yeah, aliacha kwa gate pale. Nishaingia State House pia najua.
Aliwacha kwa gate.
Najua hiyo protocol eh.
Which means tuko na kila kitu.
Eh. Yeah.
Na Ruto ni mjanja. Ruto alianza kuingia kwa State House kutoka saa 9. Na mjukuu pia hakunisumbua sana.
Okay.
Mwenye alinisumbua zaidi ni Songa Songa.
All right.
Kuconvince hao ndio wakuje. Tulikuwa nataka wakuje waone venye William Samoei.
Yeah. Okay.
Hata mjukuu nilimuonyesha nini ile nini
Ulimwonyesha ile payment yake?
ile nini ile kanisa yenye Ruto anajenga State House.
Ulimwonyesha?
Inaendelea.
Okay.
So nilikuwa nataka ni convince hawa waende wapi?
Yeah. Eh.
Waende State House. So sasa hatuna haja na hao sana.
Eh. Yeah.
Juu kitu wote tunataka ni ID.
Nuru
ID ndio kila kitu. Nuru alikataa.
alikataa? Ama wewe ndio ulimwambia asiende?
Nuru alikataa.
Omosh wewe ukwenda?
Kwani ya mimi nani aende kama Musa hajaenda?
Sasa kama mimi nimempeleka, yeye ananipeleka. Unajua sasa sometimes watu Musa ananichanganya.
Ah.
Sasa wale nipeleka.
Mimi ndio niko na list yake, anaweza toa.
Au alikuwa?
Mimi ndio niko na list ya Mo.
Alikuwa?
Mimi mwenyewe nilimbeba Mo. Sasa Mo anasema ananipeleka na mimi ndio nimpeleka Mo.
Hebu ngoja sasa, Omosh, which is which?
Sasa sasa
Mimi niko na evidence.
Ulienda?
Yeye alete evidence, mimi nilete evidence yake.
sikia mimi naitwa Omosh Jakababa 1 hour.
Eh. Yeah. Eh.
Huyo ni Shadrack Omondi Orwa.
Ya kitambulisho ni gani? Okay.
Mimi Ruto ananijua kama Omosh.
Eh.
Ananijua.
Yeah.
Huyo mwenye anaongea anaitwa mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, rafiki ya nani?
Eh. Rafiki ya Joho.
Sijui Abu ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru
Eh.
Kijana Uhuru Kenyatta,
Kijana Uhuru Kenyatta.
Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina,
mjukuu wa Mama Ngina.
Eh, mjukuu wa Mama Ngina eh.
rafiki ya Gachagua.
Yeah.
Gachagua si rafiki yako.
Usijaribu kunikosea
So nani, iko hivi, mjukuu hata mahali penye amekaa hapo sasa anajua sio mtu wa one term, ni mtu wa anajua ni
Yes. Yes. Eh. Okay. Yeah.
one term, one term.
mtu wa two term.
Ah.
Walienda kupiga kura hawa.
Yeah.
Sasa hii kila kitu iko sawa.
Walienda kupiga kura?
Hakuna kwani walienda kufanya nini?
Kura ni 2020, kura ni 2027 bana.
Ruto ni mtu mjanja nani? Ruto ni mjanja bana. Ruto ni mtu mjanja.
Ruto ni mtu una trust na kura yako.
Ruto ni mtu mjanja. Ruto ni mtu mjanja. Sasa Ruto alikuja, alikuwa anajaribu kutuambia hawa, mliniambia nyinyi ndio mnawekanga na nyinyi ndio mnafanya nini?
Eh? Eh.
Mnatoa.
Yeah.
Mkasema Ruto ni one, mkasema Ruto ni one term.
Eh.
Ruto akasema, oh, mimi ni one term.
Eh. Eh. Eh.
Nataka niwaambie kumbe niko na akili
Eh. Eh.
kualiko.
All right.
Pikipiki zikapangwa.
Yeah.
Pikipiki 300,000.
Mulipatiwa lakini nasikia. Tutakuja kuzungumzia story ya pikipiki by the way. Tutazungumzia story ya pikipiki.
So kama vile mlivyosikiza kwa hiyo video, ni dhihirisho tosha kuwa Rais William Ruto aliweza kutumia pesa nyingi zaidi kuweza kushawishi au wana bunge la wananchi na kuweza kuwashawishi waende pale State House. Na kuna wenye walishawishika na kuna wenye walikataa kama Nuru Okanga na wakina Joakim Simiyu, hao walikataa. But ni dhihirisho tosha kuwa Rais William Ruto atakuwa akitumia pesa nyingi zaidi kwa sababu amejua weakness ya vijana, weakness ya Kenya na siasa za Kenya ni ukosefu wa pesa, ukosefu wa kazi. So atakuwa akitumia pesa mingi sana kuweza kuwanunua hao vijana 2027, mayouth, Gen Z, bunge la wananchi na yeyote yule mwenye atakuwa na tamaa ya pesa. Rais William Ruto atakuwa akitumia hizo pesa ku make sure ameweza kushinda uchaguzi wa 2027. Jambo ambalo linajidhihirisha wazi tena hapa ni kuwa Rais William Ruto na Raila Odinga wamemanage kugawanya bunge la wananchi. Kama tu vile walimanage kugawanya Gen Z, tukaona kina Morara, tukaona kina Samuel Makaure na wengine Wenye walikuwa kwa Gen Z, walikuwa kwa movement ya Gen Z, but mwisho wakaweza kununuliwa wakaenda kwa side ya serikali. Then ni dhihirisho tosha kuwa hiyo hiyo mbinu yenye waliweza kuiweka ndio watatumia hizo mbinu kugawanya kura na kugawanya wanachama wa bunge la wananchi, kwa sababu bunge la wananchi, Azimio sawa na Raila Odinga na ODM waliweza kutumia bunge la wananchi kuweza kuwapigia kampeni, kuweza kuongea vile wamekuwa wakiongea hivyo. Na Rais William Ruto na Raila Odinga wanahisi hiyo sauti kama bado itasalia hivyo pamoja, then itakuwa tishio lao kuweza kushinda kura za 2027. Ndiposa unaona sasa wanaweka nguvu nyingi zaidi kuweza ku make sure wamegawanyisha members wa bunge la wananchi. Ndiposa Nuru Okanga atakuwa anaongea lugha tofauti, Omosh One Hour aongee lugha tofauti, Songa Songa aongee lugha tofauti, Mjukuu wa Bunduki aongee lugha tofauti. Ndiposa hizo kura zisiwe pamoja. So hiyo ndio jambo ambalo linajidhihirisha wazi wazi hapa. Jambo lingine ambalo tena linajitokeza kwa mambo ya bunge la wananchi, bunge la wananchi halina msimamo. Kando na Nuru Okanga, Joakim Simiyu wenye wameonyesha msimamo yao, then hao wengine wenye wamesalia wakiongozwa na Omosh One Hour hawana msimamo dhabiti. Na hiyo ndio jambo ambalo limekuwa likiponza Wakenya. Ni jambo ambalo limekuwa likiponza movement ya Gen Z. Ukosefu wa msimamo. Kama hao viongozi wa Jacaranda ama wa bunge la wananchi wangekuwa na msimamo, then kila kitu ingeenda vizuri, but kwa sababu ya wao kukosa msimamo, imekuwa ni rahisi sana serikali ya Kenya Kwanza kuweza kuingia na kuweza kuwagawanya. Sasa unaona vile wanabishana wenyewe kwa maneno. Kila mtu ako kwa ajili ya tumbo lake, na anapoweka tumbo mbele, maslahi nyuma, then ndio unapata sasa msimamo unakosekana, uongozi ndani ya bunge la wananchi inakosekana. So hili ni jambo linajidhihirisha wazi, bunge la wananchi hawana msimamo, kando na wachache ambao wako na msimamo. Jambo lingine ambalo linajidhihirisha waziwazi hapa ni kuwa members wa bunge la wananchi na Gen Z na Wakenya wengine wote wale inafaa wawe makini na kitambulisho chao tunapokaribia kura za 2027. Kitambulisho ni jambo la muhimu kwa sababu unaona Rais William Ruto aliweza kuondoa vetting pale kwa mipakani, ili hiyo ni kumaanisha wale raia ambao si wa Kenya wanaweza kuja kwa nchi yetu na waweze kupata vitambulisho kwa njia ya urahisi sana. Hiyo yote ni kwa sababu ana risk security ya Kenya kwa manufaa yake ya kushinda kura za 2027. Na hiyo inaweka nchi ya Kenya mahali hatari sana kiusalama. So kutokana na hiyo inafaa mwananchi yote yule achunge kitambulisho chake vizuri. Na hizi mikutano, wakati tunaenda kwa hizi mikutano za conference, sijui tumeitwa na wanasiasa, unafika pale hivyo kuna attendance book ama kuna attendance list, then unajaza hapo details zako ikiwemo jina na kitambulisho. Then inaonekana hizo majina tunakosa ile privacy protection, ambapo ukijaza hizo details zako, personal details, then hizo details zinaweza enda kutumika vibaya ama kutumika vizuri, na zaidi sana inatumika vibaya tunapokaribia kwa election. So ni muhimu sana uchunge kitambulisho chako na mahali penye unaenda ku attend zile events ama functions. Inafaa kuwe makini kwa sababu inaonekana hizo vitambulisho unapoandika hivyo, then zinaenda zinatumika kwa njia nyingine yenye hukuwa umetarajia. Ndiposa unapata wewe ulienda tu unaambiwa ulikopa loan na ukumbuke ulikopa loan wakati gani. Kwa hizi ma apps unapata ulikopa loan, hujui ulikopa nani alikopa. Mwingine alikopa maybe akatupa ID yako ama akapatana na ID yako akakuandikisha penye we mwenyewe hukuwa unatarajia ama uko we mwenyewe sio kwa hukujiandikisha kwa hiari yako. So ni vizuri sana chunga kitambulisho chako.
Ruto ni mtu mjanja kabisa na Ruto ni smart kwa akili. Kitu nafikiria Ruto anafikiria mbele yako.
Yeah. Okay.
So for example sahii hao watu wa opposition wanasema wao wako pinzani. Sahii najua jina ya niko na kila kitu ya mjukuu zote.
Yake. Ya gani hizo?
So ya ID yake ndio ingie State House, kila kitu uliwacha, mtu aliwacha wapi? Kwa aliwacha kwa gate.
Yeah, aliacha kwa gate pale. Nishaingia State House pia najua. Najua hiyo protocol
Which means tuko na kila kitu.
Yeah.
Na Ruto ni mjanja. Ruto alianza kuingia kwa State House kutoka saa 9. Na mjukuu pia hakunisumbua sana.
Okay.
Mwenye alinisumbua zaidi ni Songa Songa.
All right.
Kuconvince hao ndio wakuje. Tulikuwa nataka wakuje.
Yeah. Okay.
Waone venye William Samoei, hata mjukuu nilimuonyesha nini ile nini
Ulimwonyesha ile payment yake?
ile nini ile kanisa yenye Ruto anajenga State House.
Ulimwonyesha?
Inaendelea.
Okay.
So nilikuwa nataka ni convince hawa waende wapi?
Yeah.
Waende State House. So sasa hatuna haja na hao sana.
Yeah.
Juu kitu wote tunataka ni ID.
Nuru
ID ndio kila kitu. Nuru alikataa.
Alikataa? Ama wewe ndio ulimwambia asiende?
Nuru alikataa. Iko hivi.
Yes.
Oh, mjukuu.
Yes.
Mjukuu hata mahali penye amekaa hapo sasa anajua. Sio mtu wa one term, ni mtu wa anajua
Okay. Yeah.
One term, one term.
mtu wa two term.
Ah.
Walienda kupiga kura hawa.
Yeah.
Sasa hii kila kitu iko sawa.
Walienda kupiga kura?
Hakuna kwani walienda kufanya nini?
Kura ni 2020, kura ni 2027 bana.
Ruto ni mtu mjanja nani? Ruto ni mjanja bana. Ruto ni mtu mjanja.
Ruto ni mtu una trust na kura yako.
Ruto ni mtu mjanja. Ruto ni mtu mjanja. Sasa Ruto alikuja, alikuwa anajaribu kutuambia hawa, mliniambia nyinyi ndio mnawekanga na nyinyi ndio mnafanya nini? Mnatoa.
Yeah.
Mkasema Ruto ni one, mkasema Ruto ni one term. Ruto akasema, oh, mimi ni one term. Nataka niwaambie kumbe niko na akili kuliko.
Pia hii mambo ya bunge la wananchi, jambo ambalo linaweza kujidhihirisha na kujitokeza waziwazi ni kuwa kila mtu yuko na price. Kila mtu yuko na price. Kila mtu yuko na value yake. Hata huyu Nuru Okanga vile anakataa kushirikiana na Rais William Ruto, Nuru Okanga ako na price yake. Mtu kama Joakim Simiyu yuko na price yake. Mtu kama Songa Songa yuko na price yake. Mjukuu wa Bunduki yuko na price yake. Kila mtu kwa hii siasa na wanasiasa wote wako na price. Na the moment price yenye alitaka itaweza kufikia, ama kiwango ama bei ya kiwango, bei ama price na bei yao ikifika kiwango yenye walikuwa wanataka, then ndio hivyo, itabidi wamesaliti uamuzi wao. So kila kiongozi yuko na price yake. Haikutarajiwa wakati kama huu tutakuwa tukiongea kuwa Omosh One Hour saizi yeye ndio anashabikia nani? Rais William Ruto. Yeye ndio anaenda State House, yeye ndio anakutana na Rais William Ruto na kuongea na yeye one on one. Haikutarajiwa. But ni kwa nini? Ni kwa sababu kila mtu yuko na price yake. Ndipo sasa tunaona Raila Odinga kuweza kufanya kazi na William Ruto, na haikutarajiwa. Hakuna mtu alitarajia Raila Odinga atafanya kazi na Rais William Ruto, but alifanya. Kwa nini? Kwa sababu pia Raila Odinga yuko na price yake. Na Rigathi Gachagua usishtuke tukifika 2027 pia amerudi kufanya kazi na Rais William Ruto. Kwa sababu gani? Pia yeye yuko na price yake.
Ruto ameshakuwa na kiburi hapa sana hapa Kenya. Dawa yake alienda nje kidogo. Gachagua anarudi. Ruto alinona. Alisikia Gachagua anarudi, ameanza tena kutembea tembea. Ruto, Gachagua anarudi. Hakuna mahali utaweka kichwa yako. Hakuna mahali. Gachagua alikuwa anamwambia wewe Kasongo, one term. Wewe mwizi, one term. Wewe na kadhalika, one term. Wewe muuaji. Ake Gachagua anarudi. Gachagua anarudi, hata wale wa mtandao watapata viewers. Wewe uliza watu wa media kama walikuwa wanakula viewers. Gachagua anarudi, wewe mwizi, one term. Wewe muuaji, one term. Wewe mwizi kabila, one term. Ground inasema nini? One term. Wewe watu wa Jacaranda bado ni one term. Bwana mimi kinashangaa naye. Dunia mzima hapa Kenya, mahali watu wanasema two term ni ngapi? Watu wanasemanga tu hapa two term hapa Jacaranda, hata wapigangi kura na Siaya na Homa Bay. Wewe unasema one term. Gachagua anarudi ndugu yangu. Ni kama Yesu ya Kenya anataja nini? Anarudi. Sasa akisarudi ndugu yangu, Gachagua anaingia tu hivi tunaenda wa Mnyoro. Asiusu alama ni aje? Anaanza juu ya gari. Ile siku tutaingia juu ya gari. Nilimwambia watu, Kenya ni songa songa. Ile siku tutaingia juu ya gari. Wewe nyamaza hapo, hata sita usio kuenda. Hauna nyota. Ona aonekane kwa kamera, aone. Nataka nikimalizia nasema hivi. Ndugu yangu, unaona hata soko watu wote hawezi kuwa na kichwa poa. We goon kaa poa. We goon kaa poa. Utalia. Mr. President.
So hilo ni jambo linajitokeza waziwazi.
Jambo lingine pia ambalo linajitokeza waziwazi kwa hii maneno, don't trust anybody kwa siasa. Wakenya wengi waliweka imani kwa Raila Odinga. Wakenya wengi walimsikiza Omosh One Hour. Wakenya wengi waliweza kusikiza opposition. Wakenya wengi waliweza kusikiza baadhi ya majenzi. But mwisho wale ambao waliweka kwa imani kwa hawa viongozi ama kwa hawa wanasiasa, mwisho wa siku waliweza kuumia. Kuna watu tangu kura ya 2022 ipigwe na iishe hawajai heal. Mpaka saizi bado wako na vidonda, wako na machungu, wako na masononeko. Kwa sababu wao walikuwa tu sure Azimio itashinda. But kufika kwa kutangazwa kwa kura, then walipatana na mshtuko zaidi. Ndiposa unasikia siasa usiweke kwa roho, weka kwa mapafu, ukipumua itoke. So in politics don't trust anybody. Amekuja amekuambia hii, amekuambia hii, kesho atabadilika. Hata huyu Nuru Okanga atasema saizi anaapa haezi enda pale State House, but price yake ikifika ndio hivyo. So kwa hii siasa usi trust mtu yoyote. Kuna viongozi kama Rigathi Gachagua aliambiwa watu wa Mount Kenya twendeni kwa Rais William Ruto, yeye ndio chaguo bora. Baada ya hapo, baada ya miaka miwili, ndio huyu Rigathi Gachagua ndio mwenye anahubiri kwa majukwaa, kwa makanisa, juu ya magari vile Rais William Ruto ni mtu ama ni kiongozi mbaya. But wakati ule akiambiwa Rais William Ruto hawatafika mbali na yeye, yeye alisema hiyo haiwezekani, tutafika mbali. 2022, 2027 hatujafika, tayari washakosana. So
I had some people saying, oh, if William Ruto picks Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua is very strong. He could have problems like the ones they were having with Uhuru Kenyatta. Such a problem cannot come from a member of this family. I am a man who was in uniform. Mine is yes, sir, yes, sir, yes. Never allow anybody to discuss your boss with you. Usikubali. Because the minute you allow people to get into conversation to discuss your boss, you have lost it. So, naye ukiwa na bahati kama mimi upate boss mzuri, anakusaidia na kukupatia all the facilities to work. You just work. When William Ruto was deputy president, he had a difficult time. Alinyimwa magari, hakuwa na magari. Petroli alikuwa anaweka mwenyewe. Nyumba yake ilikuwa inanyesha. Chai alikuwa anatoa mfuko. Ndege anakomboa yake. Hakuna waziri anaweza chukua simu yake. And I must say, today here in church, William Ruto, our president, is a man I have not seen because despite all that, alivumilia. And no single day did he ever talk down his boss, despite the challenges. Mimi amenipatia kazi, amenipatia facilities ya kufanya kazi. Mandege amenipatia, magari amenipatia, amenipatia budget. Mawaziri wote wanaripoti kwangu kabla kwenda kwake. So mimi, I have no choice but to succeed by helping him to succeed. And that is what deputies must do.
Kwa sasa tunasema ni Ruto. Tumeambiwa maneno mingi, oh ni mwizi, oh yeye hata sio mtu mzuri, oh aliiba fulani, alifanya. Sisi tunataka huyo mwizi. Huyo mwizi ndiye ameiba roho zetu, ndugu yangu. Na kwa sababu ya hii maneno, hebu kwanza niwaambie, mimi nasikia Githurai kila siku vijana wanapigwa risasi, ndugu yangu, wanaitwa wezi. Hata nyinyi watu ya media mnanichukua hizi video. Ni nani hapa hajawahi iba kutoka azaliwe? Nyinyi hapa nani hajawahi iba kutoka azaliwe? Ambia jirani yako habari ya mwizi. Sisi hatutaki kusikia maneno ni mwizi. Kwani anakuaga mwizi wakati wa election? Ruto amesaidia sana hii nchi. Na Ruto is a good man. Ruto has a vision. Ndugu yangu, wewe una imani.
please don't trust anybody kwa politics. Sijui unaweza sema nini? Kama uko na maoni tofauti ama unaunga mkono, please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa, bye bye, tukutane kwa the next video.
Gumzo News TV, jicho la tatu.